Matumaini makubwa kwamba mgombea wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Kwale anaweza kuchukua hicho kiti. Akiwa atakichukua basi atakichukua kwa sababu labda Mungu ndiye amemwandikia, lakini ukweli ni kwamba kufikia hivi sasa sisi tunamchukulia kwamba ametumika, candidate aliyeko pale ametumika miaka 10 na ni lazima waende wakapumzike, yeye pamoja na naibu wake, gavana aliyeko pale pamoja na naibu wake, ili tukapate kuleta sura mpya katika Kwale County, ili tujaribu kuangalia, maanake tatizo kubwa lililoko Kwale, tunajaribu kuangalia mtu atakayekuja kuleta mabadiliko katika masuala ya agriculture. Hilo swala limewasumbua sana walioko viongozini kwa muda huu wote wa miaka 10 mpaka kufikia hivi sasa. Bado shida yetu kubwa, ukimuuliza mtu wa Kinango atakwambia ni njaa, ambapo njaa si tatizo, ni swala ambalo linatakana lijulishwe, hii njaa inaletwa na nini? Sasa ukosefu wa kuharvest, wa kuvuna umetutatiza, na ndio maana tunataka mtu ambaye atakaa chini afikirie tunawezaje kufanya mabadiliko katika sehemu kame kama zile za Kinango, sehemu za Lungalunga na sehemu nyingine ambazo ziko katika kaunti ya Kwale. Kwa hivyo katika Azimio sisi tunajaribu kujipanga, kwa sababu tulikuwa tunasema kwamba kila vyama vyote vianze kupeana certificate zao za nomination. Na nafikiri tutakuwa na wakati mwafaka kama viongozi wa Kwale tukae chini katika hawa waliosimama katika mrengo wa Azimio, ni nani tungetaka kumuunga mkono ili kuhakikisha ataleta mabadiliko Kwale na kuweza kugeuza hiki kitendawili ambacho kimetatiza watu wa Kinango, hasa kwa upande wa njaa na umaskini.